Maisha kwanza wanasema usinene ukamala. Hilo jambo la kwanza. Alafu mfumo wa maisha ulivyo, unajua Kevi, usimjaji mtu kwa picha ya nje. Huwezi jua huyu mtu moyo wake ukoje. Unajua kuna watu wengi tunafahamiana nao wanapitia katika situation ngumu kiasi kwamba unajua kuna watu wamejaliwa vifua.
Yes, kama watu wa jimu hao wananyanyua vyuma nini nondo. Ango Musa mwesi umeona kifua chake kile sasa hivi kinakatika hapa.
Kaba kaba
Nini? Ango Musa kikaba anakufa kwa sababu hata akili yenyewe hana. Mimi nakwambia ndo kama anapiga chuma kifua nini kijiteti aende akakabe. Anakufa kwa sababu ule mwenzio mtu akukurupuka Musa. Anakufa leo leo mimi nakwambia. Yaani za mwezi 40 yeye za mwezi siku moja.
Kevi, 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 yani ustamilivu, kaba ya ustamilivu.
Ah, eh.
Kuna watu wana vifua vya ustamilivu, sio vifua vya jimu.
Ah. Mm.
Ustamilivu yani
Sasa huyo Jei hapo, Jei kidogo anaweza akatoboa kwa sababu kifua chake sio no. Ujue umesikia? Nondo hizi zinaharibu hata akili. Mimi nakwambia. Piga piga hivi kila siku, kila siku. Akili yenyewe inabadilika. Ila Jei kusema
ukubwa wa kuweza kuhimili vitu yani kuvumilia vitu, sio, unanielewa? Kuna watu wana shida, wanalia na shida zao mioyoni bila kutangaza kwa watu wengine. Ile ndio inaitwa kaba ama kifua.
Mimi nikajua kifua cha Musa hiki cha Jimu anaenda anakaba mtu siku moja tu kafa.
Sio. Yani kaba ni hii hapa hii.
Hii kolomeo hii.
Hii ndude hii. Hii ndio inaitwa kaba.
Ah, kaba.
Ehe, kifua yani hii frame, lakini je, unaweza kuhifadhi vitu vya ndani visitoke nje?
Eh.
Sababu unaambia Jose umenichanganya kati Jose kukaa na jambo lake mwenyewe hawezi, jambo la kwake mwenyewe tu asili hawezi.
Ah. Ndio kifua chake kilaini, lakini Musa kifua chake kigumu, hawezi kuongea.
Fanya masiara. Na mimi mpaka nakwambia hivyo, kwa mfano, mwangalie mtu kama Mariam D. Mariam D anapambana. Unajua ukimwangalia kwa picha ya nje hivi unaweza kusema malaya, unaweza kusema hajatulia, ila Mariam D anapambana.
Ah.
Anapambana sana sana. Yaani kuna Mariam D, kuna Amina Savoy, yaani hawa watu ukiwaangalia wapambanaji.
Mm. Yaani wanapambana vita gani washe kupambana wao, yani vita gani? Au ndo na wao si wana nani?
Yaani ni watu ambao utafutaji wao wa hela unasemekanika vibaya.
Eh.
Umeelewa hicho kitu?
Si wana tabia mbaya.
Sio tabia mbaya. Unajua mwanamke
Unaanga bwana.
mwanamke mifumo yake ya kutafuta hela ni migumu.
Mm.
Kwa hiyo akiwa ana maintain kutengeneza pesa zake mwenyewe, watu huwa wanamchukulia vibaya.
Eh.
Yaani unajua tofauti na mwanaume. Mwanaume wewe hata uchakalamuke vipi katika mapambano ya pesa, wewe utaitwa fighter. Ila mwanamke akisema apambane sasa kuangalia pesa inaingiaje, anapataje, lazima tu ataitwa kicheche, ataitwa malaya, ataitwa jamvi la wageni, ataitwa chaote, majina yote ya ajabu anaitwa. Lakini kiukweli mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi nakuuliza kitu kimoja. Wewe ushawahi kutembea na Mariam?
Hawezi kuwa na bahati hiyo. Mimi sitembeagi na
Mariamu ashawahi kufumaniwa? Ushawahi kusikia kesi kwamba kafumaniwa mtaani?
siku yake bado atafumaniwa tu. Kwani za mwizi si 40?
Usimdhanie mtu hivyo.
Sio nisimzanie hivyo mtu bwana Nanga, wewe wajua wale mademu hapa mtaani fujo wanazozifanya bwana. Kwanza mimi hata siwakubali wale mwenzio. Yaani upumbavu wao wanaofanya, yaani siku mtu akijikanyaga kafumaniwa na mwanamume sijui wa mtu sijui nini. Mimi nakwambia mimi nitakuwa kipaumbele kukimbilia mafuta. Mimi nakwambia haki ya Mungu, wale mademu sikiza nikwambia, hata kama mpambanaji Nanga, huwezi ukapambana kwa staili kama hiyo ya kugawagawa, uingize hela unagawa unaingiza hela.
Nani alokuambia? Yaani wewe umemkuta wapi? Wewe ngoja, wewe ukiachana naye kukutana naye baa, sehemu nyingine ipo unakutana naye.
Eh.
Ukiachana kukutana naye baa.
Kukutana ba.
Wengine wapi unakutana naye mpaka wanasema anagaga
Wengine wanakutana nao wao wanawanunua.
Hakuna, nisikilize, usimdhani, usimsemee mtu vibaya.
Ah. Nanga bwana wewe bwana eh.
Kevi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha ya kawaida.
Ah.
Ukimsema mtu vibaya, kiukweli kabisa, huo ubaya utakurudia.
Mm.
Yaani ubaya hauna kusubiri. Ubaya lazima uje ukurudie. Usije ukamsemea mtu vibaya, usije ukamtendea mtu mabaya. Mimi nakwambia Mariamu, mwangalie Mariamu anapambana kwa ajili ya familia yake.
Mm.
Sijui unaelewa, ana watoto wa dada yake, anawapambania.
Sio kwamba ana watoto yule, wale watoto wa dada yake anawapambania. Bado ana wadogo zake anawasomesha. Mariamu kaajiriwa wapi?
Sasa atafute kazi.
Ndio maana nakwambiaje, yule hata ukisema watafute kazi, sawa, atafute kazi.
Ah.
Haya, Mariamu anaenda kufanya kazi kiwandani analipwa 9,000 kwa siku.
Hela halali sasa. Na sio kiwandani bwana, na kazi zipo kibao, anashindwa kwa mama ntilie, yule anashindwa kutafuta mtaji akapika sambusa.
Ah, hata anachoki. Ehe.
Anashindwa kupika sambusa.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa. Wewe lini ulitoka?
Wewe unawaendekeza sana wewe, unawaendekeza wewe.
Ah, so ndo nakuuliza wewe. Lini ulitoka wewe ukatoka na 250,000 ukamwambia bwana Mariamu 250,000 hii mtaji wa hiki na hiki afu asifanye.
Ah, mimi siwezi kutembea na malaya sasa.
Sio utembee naye, umpe huo mtaji.
Mimi nimpe mtaji.
Wewe uone kama hapana, kutoa hazina.
Yes, ana ndugu zake huyo. Wewe nanga umekula wewe, unasifia sana wewe.
Sikiliza
Unaweza kama unamsifia utamu wake aliokuwa nao bwana.
Kevi, kutoa ni hazina, alafu hazina yako ile inakuwa kama akiba. Yaani unapotoa hivi kuna siku tu utapokea. Yaani usijali ni lini, muda gani, ila utapokea tu. Jifunze kutoa. Umeona yule dogo? Mimi nakwambia kweli, mimi ninachomsifu Mariamu.
Ah.
Mimi ninachomsifu Mariamu, pamoja na skendo yake yote ya kuambiwa kicheche kule, lakini mtaani huwezi kuisemea hata mtu mmoja aliyetembea naye.
Mm.
Yaani usikii hizo story mtaani. Kwa lazima utake kujua tu kwamba huyu mtu kuna misimamo anayo, kwa hiyo tukamtengenezea zengwe la kuonekana kwamba huyu mtu malaya.
Yo, eh.
Kwa nini tunamuona malaya?
Wewe nanga bwana wewe.
Kwa sababu mtaani hakuna mtu anotembea naye. Daily yuko baa na maisha yake yanaenda tukiwa hatujui kazi anayofanya.
Wewe mtani unashinda kila siku wewe. Kwa hiyo yeye anapotembea na yeye nyuma upo.
Hapana, sisi wanaume, mtu angetembea na Mariamu angesema
Ah, acha bwana mambo yako babu. Nani aseme sasa kama mtamu unasemaje?
ngoja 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 nisikilize.
Wewe kitu kikiwa kitamu unaweza kanihadisia mimi? Wewe unaweza kanihadisia mimi?
Musa alipokuwa anamfuatilia wote sisi tulikuwa tunaona.
Ah. Eh.
Sasa kiko wapi? Kiko wapi?
Katemwa.
Sasa we vipi?
Mawe mtu anapenda hela mteme mtu. Labda Musa awe ameenda kumwambia eti nakupenda nahitaji kuishi na wewe.
Nisikilize, mimi ninachopenda kitu kimoja, tusipende kuwadharau watu.
Wewe nanga mimi huwezi kuniambia kitu bwana. Wale mademu. Wale mademu.
Ndio nakwambia usimuite mtu malaya kama hujatembea naye.
Nani hawezi kupata bahati hiyo.
Muite mtu malaya ukiwa umetembea naye. Hauna confidence, hauna evidence, hauna viashiria vyovyote vya kusema bwana huyu fulani yuko hivi. Haujasikia akapigwa mtungo, haujawahi kuona picha zake za ajabu, haujawahi kuona matukio yake mabaya. Wewe unakaa unamsema mtu vibaya, sio vizuri. Alafu mtoto wa kiume kukaa eti maskani unamjadili mtoto wa kike kwa ubaya, mbaya hiyo, hiyo mbaya.
Wewe ulokaa maskani unamjadili mtoto wa kike kwa uzuri. Nzuri hiyo.
Mimi nakwambiaje, unajua kiukweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Wewe nanga unaongea nini bwana wewe? Dada pata itokee je au anko anakuja hapa kwenye mada hii. Kwenye mada hii. Hawezi kukuunga mkono wewe.
Swala sio mimi, na mimi sitaki kuungwa mkono. Kwa nini unafikiri mimi nataka kuungwa mkono?
Wewe umekula kama alafu nisikize ng'ombe. Wewe kama unataka kuoa usije kutafuta sijui eti umchunguze mwanamke yule yupoje sijui. Kama unaoa wewe oa tu babu. Umesikia nani? Usianze kuongea vitu kibao unaanzia mbali. Kama umemuelewa oa.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Unakaa unawasifia watu. Wale siku atabambanywa tu, mimi nakwambia.
Wewe na nakwambiaje, dua la kuku alimpati mwewe.
Mafuta.
Mimi ndo nakuelekeza kweli.
Eh.
Dua la kuku alimpati mwewe. Na Mariam D ni bonge la superwoman, mpambanaji. Nitasimama naye na nitatamba naye. Mwezi mkakaa mnamsema mtu, mtu hajawahi kukuomba buku, mtu hajawahi kukuomba hela yoyote. Wewe ulikokalia haya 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 haya. Wewe hiyo nyimbo akiimbiwa dada yako unafurahi.
Na.
Aimbiwe dada yako hiyo nyimbo unafurahi.
Wewe koma, mimi dadangu hawezi kuingia kwenye mambo hayo. Kwanza yani kwanza siku nimemuona hivi anatembea na huyo Amina Savoy, sio nani nani. Oya. Nanga atakuhadisia mimi nakwambia. Yaani nafyeka miguu. Atakuwa anaenda baa kwa kutambaa. Kwa sababu baa kitambaa.
Usilolijua ni usiku wa giza.
Wewe umekaa unataka kumuoa mtu baada ya uongee unaanza kuanzia mbali.
Ololo.
Shamba.